Rais wetu ameweka msukumo sana kujenga vyuo vya ufundi. Tunajenga vyuo vya ufundi, tumekwenda wilaya chungu mzima sasa hivi. Nadhani tuna VETA ngapi? 77 eh? Na bado msukumo upo mkubwa, sio mahali pangu kusema, lakini upo mkubwa wa kuendelea kujenga. Sasa hatuwezi kujenga VETA tu, tunahitaji kuweka walimu na samani na kila kitu, lakini tunahitaji mzazi akimpeleka mtoto VETA atoke kweli ana kitu. Na ili tuhakikishe kweli kuna kitu, tunataka tracer study. Hebu tuanze tu na kile pale Arusha kwa mfano cha hospitality kiko pale Njiro. Unafundisha watu kupika, mapishi na nini. Haya, wameshamaliza, mzazi kishatoa hela, tumeshachukua sisi hela za mzazi, amekwenda huko. Haya, wewe uko wapi sasa hivi? Umeajiriwa na hoteli gani? Tuone kweli ni asilimia ngapi wanaajiriwa kile tulichowafundisha. Hii ni very important. Na kama ameajiriwa, twende kwa mwajiri. Unaonaje huduma zinazotolewa hapa zinakidhi viwango? Mimi wakati nikiwa katibu mkuu wa mali asili na utalii, nilienda hoteli moja Ruaha inaitwa Jabali Asilia. Wakaniambia wenyewe wana recruit watu, wana train, wanachukua certification kutoka South Africa. Na tulianza mchakato kwamba wale wadau washirikiane na vyuo vyetu ili tufikie standard wanazozihitaji. Hawa wanafunzi wakienda kwenye vyuo hivi, tunachukua hela za wazazi wao. Kwa hiyo tracer study tujipange tuifanye. Na kama nilivyosema, sitaki hata ifanywe na NACTVET kwa sababu tunapoifanya ile tunawaangaza na nyie NACTVET. Ni kwamba sisi tunawaangalia nyie mmewezaje kusimamia. Hatuhukumiani na nyie ndio mmeanza kazi, lakini kimsingi maana yake ndio hiyo. Hatutaki ifanywe na mamlaka ya VETA kwa sababu tunaangalia VETA mnatoa huduma vipi. Na lengo lake sio kukosoana wala kudhalilishana, ni kujifunza tuongeze nini. Kwa tracer study hiyo tutaifanya. Kama hatuwezi kufanya katika fani zote, tuchague fani ambazo tutaifanya. Kutumia simu walizoacha, tuwapigie simu, sampling, tutafute wataalamu wa statistics watuambie tunafanyaje iwe truly a representative of the sample of the population, a sample truly representative of the population. Tuangalie. Ukikuta kuna chuo kinafundisha watu alafu akiondoka wote hawajaajiriwa wala hawafanyi shughuli yoyote inayoendana na tunachokifundisha, tayari tuna kitu cha kufikiria. Dr. Mbone, sawa bwana. Na mimi kwa sababu ni mtaalamu kidogo haya mambo, nitapenda presentation ya namna kwenda kufanya hiyo tracer study ifanywe kwenye management, tuite na wataalamu tusikilize, tuone right questions are being asked, alafu tusonge mbele. Hilo litatusaidia pia katika jitihada ambazo wizara chini ya uongozi wa katibu wetu mkuu imefanya kutafuta mikopo. NMB Bank imekubali kutoa bilioni 200, lakini haitakuwa ni mkopo kama bodi ya mikopo, kwa sababu anahitaji aina fulani ya security. Kwa pengine itahitaji ni mfanyakazi anataka kumsomesha mtoto wake VETA, atapata kwa masharti nafuu ile mkopo ili mtoto aende akasome. Lakini tukiwa na data nzuri ya tracer study, tukajua ni kozi gani kila mtu akisoma anaajiriwa haraka, tunaweza tukaongea nayo kwamba hawa take risk, ukimpa mkopo huyu atarudisha mwenyewe. Kwa hiyo itatusaidia vile vile kupanua wigo wa kutoa mikopo. Kwa hiyo nadhani mwakani tutakapofanya hivi tunaweza tukaripoti, tutakuwa kweli. Mwalimu Nyerere alisema, na chama chetu cha Mapinduzi si ndio kinaongoza serikali bwana, kwamba tujisahihishe, na kujisahihisha sio kujidhalilisha, kwa sababu maisha ni kujifunza na kusonga mbele. Kwa hiyo lazima tuende tukaangalie elimu hii tunaitoa ikoje. Bila hivyo tutamwangusha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katuagiza. Kisha maliza hivyo, maki kazi zake nyingi chungu mzima. Kwa sisi tusubiri tena nini? Kwa hilo lazima tulifanye, tusonge mbele.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.